Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tumepata to share the word of God. Natumai uko salama mahali popote unalitazama na kunisikiliza. Na siku ya leo ikiwa siku ni Alhamisi, tunataka kunena ujumbe ambao Bwana ameandaa tuweze kushirikiana. It is about the hearing ear. The hearing ear. We know about the ear being a body organ, and we normally use it to hear. Those of us who we have ears and they have the ability to hear. Kwa sababu tunajua kuna watu ambao wako na masikio lakini ni viziwi, hawasikii. Hata wale sasa tumekuja na ishara ambazo huwa zinatumika, na uniwie radhi kwa sababu mimi katika kipindi hiki sina mtu ambao anatumia zile ishara kuwafikishia ujumbe. Wewe ambao unaweza kunisikia, ninataka tuzungumzie kuhusu habari hii ya kusikia, ya sikio hili. Kando na sikio hili ambalo ni muhimu sana, kuna sikio la ndani ambalo nataka tuzungumzie, lile ambalo linatusaidia kusikia sauti ya Bwana, kusikia sauti yake. Praise be to God. So about the hearing ear, kwa nini tunahitaji kuwa na sikio ambalo linasikia? Kwa sababu kuna watu ambao wako na masikio na hawasikii. Achana sasa na tumesema hizi sauti ambazo tunasikia, kwa mfano mahala uliko unanisikia. Kuna sauti nyingine ambayo inatokana na Mungu. Wakati Mungu ananena na sisi, pia tunahitajika kusikia. Aidha liwe ni kwa sababu ya sikio hili ambalo tuko nalo, ama sikio lingine ambalo sasa nilio tunasema la kiroho. And a hearing ear is very important because it is required for us to walk with God. Utajuaje Mungu anapokunenea? Utajuaje Mungu anapokupa mwelekeo? Kwa sababu kuna watu tunaona they have the physical ears but they don't have the spiritual ones. And the spiritual one is very important in our lives. Praise be to God. We start with the Bible verse from the book of Hebrews chapter 3 verse 15. Biblia inasema kwamba today if you hear his voice, do not harden your hearts. Praise be to God. Kwa nini tunaambiwa today? Why is the Bible talking about today? Because it is a daily encounter. You will hear many words. Voices are very many. Utajuaje kwamba ni sauti ya Mungu inakuelekeza? Utajuaje ni sauti ya adui inakuelekeza? Na hivyo Mungu anataka tuwe na sikio ambalo litamsikia, kwa sababu huwa ananena nasi kila siku. Ananena nasi kila siku, na ndiposa Biblia inasema leo ukisikia sauti yake usifanye migumu moyo wako. Kwa hivyo Mungu huwa ananena nasi kwa njia nyingi na anataka tuweze kuzisikia. Jambo lingine tutaona kwa nini sasa unajiuliza kwa nini tuwe na sikio ambalo linamsikia Mungu. Jambo la kwanza, inatusaidia kujua njia. You will know the way to follow if you have that hearing ear. Praise be to God. In the book of Isaiah, chapter 30, verse 21, the Bible is saying, and thine ears shall hear a voice behind thee, saying, this is the way, walk in it. Whose voice is that? It is the voice of the Lord, who knows our ways, who knows the right ways that we should follow, who knows the ways to follow and the ones that we should not follow. Praise be to God. Kwa hivyo kama wewe haujakuwa una lile sikia la kumsikia Mungu, atakuelekeza aje kama haumsikii? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuombe Mungu atupe sikio ambalo tutaweza kusikia nalo, na ili tunaposikia yale makusudi ya Mungu tutaweza kuyafuata, na tukiyafuata hatimaye tutafuata katika ile njia ambayo inafaa. Praise be to God. Kwa hivyo tumeona kwamba ukiwa na sikio ambalo linasikia sauti ya Mungu utajua njia ya kuifuata. Haleluya. Na pia jambo lingine utasaidika ukiwa na sikio ambalo linasikia ni kwamba unalihitaji kama wewe ni Mkristo, as a Christian. Why am I saying as a Christian? Kwa sababu we are Christ followers. Hauwezi weza kumfuata kama hutakuwa unamsikia. Yeye huwa ananena na sisi kama ambavyo wewe huwa unanena na mtoto wako. Hivyo ndivyo Yesu Kristo ambao tunamfuata huwa ananena nasi.
Na sioni kama tutakuwa tunamfuata na hatutaki kusikia anasemaje. Ndiposa anasema katika kitabu cha Yohana 10:27, the Bible is saying that my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Kwa hivyo kuna sauti ambayo huwa anatunenea nayo, na tukisikia hii sauti tunaweza kumfuata. Praise be to God. Kwa hivyo kama hauna sikio la kusikia, itakuwa ni vigumu wewe kama Mkristo kufuata huyu Bwana Yesu Kristo. Maana tusiwe ni wale ambao tunasema tunamjua na hatutaki atunene. Tunasikiza sauti nyingi, labda hata unakuta watu wamepotoshwa, wamepotea kwa njia kwa sababu hawajataka hata siku moja kusikia, ewe Yesu Kristo uliniokoa, unataka nikufuate namna gani? And being our shepherd, he knows where there are green pastures. Praise be to God. Na Daudi akasema katika Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Kwa hivyo atakuwa anakunenea na kuelekeza, hapa kuna majani mabichi, hapa ni kando ya maji ya utulivu. Praise be to God. Kwa hivyo kuna umuhimu sana. Na pia wakati Yohana alikuwa anaambia watu wampokee Bwana Yesu Kristo, maana alikuja kutengeneza njia, John the Baptist. Bible says in the book of Luke chapter 3 verse 4, the voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight. Anasema yeye ni sauti ya mtu alikuwa analia nyikani. Kuna ile sauti huwa inakuja ndio usikie. Yesu Kristo anahitaji moyo wako, na hauwezi sikia sauti ile, hauwezi sikia sauti ile kama sikio lako haulisikii. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi ombea sikio lako, uambie Mungu, nipe sikio la kukusikia unaponena na mimi. Umesikia hata mtu ambaye ameokoka anasema kwamba mimi nilisikia nikiitwa na nikaomba Mungu sana, na saa hiyo hakuwa anaamini. Alafu anasema ndiposa mimi nikahubiriwa sauti, nikajua ni sauti ya nani na nikaweza kuokoka. Niliokoka maana niliitwa kwa sauti. Isikuwe tu tutasikiza zile sauti za watu ambao anasema, hata alikuwa anasema anaitwa, na huyo sasa mtu akakufa. Alisikia sauti ya adui ikimuita, hakujua, akaifuata. Wengine wanasema hata unasikia mtu alikufa, watu wanacho akisema, na alikuwa akisema kila wakati anaitwa. Yeye aliitwa na sauti ya adui, labda watu waliokufa, akafuata ile sauti akafa. Na sisi tukifuata sauti ya Yesu Kristo ambao ndiyo njia, kweli na uzima, hakika hatutapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Revelation 3 verse 20 inasemaje? Inasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu afungue mlango, nitaingia kwake. Bwana Yesu apewe sifa. In our heart, Jesus Christ is knocking daily, requiring us to submit to him. Unless we have a hearing ear, we will not hear his voice. Praise be to God. Na jambo lingine ambalo ningetaka tuone, ambalo tukiwa na sikio la kusikia, if you have a hearing ear, you are going to be afraid. Praise be to God. You will be afraid. Because how do you get to hear the word of God? First of all, you hear using this physical ear. And after you hear through this physical ear, what happens? Lazima liingie ndani ya moyo, liingie ndani ya moyo. Na lisipoingia ndani ya moyo hautazaa mazao. Tuangalie katika James 1:22 to 25. James chapter 1 verse 22 to 25, the Bible is saying, be doers of the word, not hearers only. Not hearers only. Why? So there is this aspect of hearing. Unasikia kwanza, alafu unalitenda. Na Biblia inasema ukiwa mtu ambao unasikia na hufanyi vile linasema, ni kama mtu anaenda kwa kioo, anajitazama vizuri, akitoka pale amesahau. Na hatutaki kusahau neno la Mungu. We must have this hearing ear so that we'll be able to be afraid. Praise be to God. If you continue reading there, it is saying, do not be a forgetful hearer. Tunahimizwa sana kusikia, huwa tunasikia lakini huwa tunasahau. Praise be to God. Tukisahau tutazaaje mazao? Unakuwa msikiaji msahaulifu. Ile neno haliwezi fanya kazi kwa sababu lazima likuwe ndani yako uweze kusaidika. Kwa hivyo tuambie Mungu atupe sikio ambalo linamsikia. Ni mara ngapi umesikia neno linahubiriwa ama unajisomea? Unaambia Mungu, ninataka sikio langu lisikie, nifungue masikio. Haleluya. Jambo lingine nataka tuone, Kuna watu ambao tunaona katika Biblia walifaulu sana kwa sababu walikuwa wanamsikiliza Bwana. Mtu kama Daudi, Biblia inasema alifanya nini? In the book of Samuel, 1 Samuel chapter 23 verse 2 to 5, David inquired of the Lord twice. Inquired of the Lord twice before waging war against the Philistines. Those who are in Keilah. The city was called Keilah. Imagine twice. Anaambia Mungu, niende nikapigana na Wafilisti kule Keila. Are you going to handle them over to me? And the Lord assured him the first time. And then he inquired twice. Kwa hivyo, even if you hear God, it is not wrong to inquire twice. And when the Lord gave him an assurance that indeed you can attack them, he went knowing that the Lord had already given him victory. Our battles, if you want to win battles, ask God to be with you. Ask God to intervene. And after you ask God, don't just proceed. Ask the Lord, will you give me victory? How do you want me to fight this battle so that I can overcome the enemy? Praise be to God. Vita vingi tunashindwa kwa sababu we rarely ask from the Lord. And if we ask, we do not proceed to ask the Lord, tell us. We want to hear the way to go. Praise be to God. Because we have seen he will instruct you when you hear that voice telling you this is the way to go. Hallelujah. So it is very important for us to wage war and to also win our battles. Watu wengine wanahitaji sikio hili la kusikia ni kanisa, the church. We need to have a hearing ear in the church of God. Praise be to God. Why? Because God normally speaks to the churches. That one you can confirm in the book of Revelation chapter 2 and also chapter 3. The whole of chapter 2 and chapter 3, the Bible is talking about the seven churches. When God was speaking to the churches, he sent Jesus Christ. And Jesus Christ sent the angel. Because in each church, we confirm that there is an angel of every church. Those churches that were in Asia. Praise be to God. And after every message, the Spirit of God says, whoever has ears, let him hear what the Spirit talks to the church. Praise be to God. Kwa hivyo makanisa huwa tunanenewa, na ukisikia makanisa yale kuna watu walikuwa wanashukiwa, nyinyi ni wazuri sana. Like if you look at the church in Ephesus, they were good, but there are certain things that they had not, they were thought not to have complete, they had not completely changed. Look at other churches, walikuwa wanaambiwa nyinyi ni wazuri, but there are synagogue of Satan in you. Satan will sleep in churches if you don't have a hearing ear. Because this hearing ear, we will hear the Spirit talking to us, telling us, indeed, you are not serving me well. For us to have a live church whereby the enemy will not sleep in without us noticing. That's why people are complaining about churches. The churches are becoming ineffective. Hata ukienda kule unaona hausaidiki kwa sababu labda viongozi wale hawasikii ama wewe pia hausikii sauti ya Bwana akikunenea, anakwambia this is the way to go. So it is very important even in our churches we pray to God. Tuombee viongozi, tujiombee kwamba tuwe na sikio ambalo linasikia, ambalo linaweza kusikia. Sio masikio tu, sio kuenda tu. Ni mara ngapi unaambia Mungu tunenee hata kwa kanisa, tukienda tusitoke hivyo. Praise be to God. Tusikie sauti yake akituelekeza kwa njia ambayo inafaa. You know, there are people who used to hear God, but today they are not hearing. God would speak to you through dreams. God will speak to you, nasikia sauti na kuita, ukiangalia nyuma hauoni mtu. But you come to realize that indeed it is God who was talking to you. Like if you can confirm that one in the Bible, in the book of 1 Samuel chapter 28, verse 6 to 7, what the Bible is saying, the Bible is telling us about King Saul. The Bible is telling us about the King Saul. What did King Saul do? We know very well that the people liked him. And when the people liked him, they told Samuel that we want to be like other nations. And because of his physical appearance, he was chosen to be the king.
Na alikuwa anafuata Samuel, Samuel being a prophet. He used to follow Samuel. And the Lord would instruct him and also help him to lead the people of God. Praise be to God. Because of that hearing ear he had, because God would speak to the prophets and he used to hear. A time came, he was told to go and destroy the Amalekites completely, but he left some. He left some fattened animals. Na alipofanya vile, Mungu akamwacha. The Lord departed from him. Praise be to God. And from there, he started losing battles. He started losing battles. In the book of 1 Samuel 28, 6-7, we can see that it reached a time God did not answer to him, neither by dreams nor by Urim and Thummim. Those are the instruments that were used by the men of God if they wanted to know the way. And also did not answer him by prophets either. We know that at that time Samuel had died. Kwa sababu Samuel alikuwa amekufa, hakujibiwa na Mungu. Na sasa ikabidi he went to sort the familiar spirits, anatafuta roho ya watambuzi. Kwa hivyo watu wanasema Mungu hasikii, wanaenda kutafuta nguvu za uganga, wanaenda kuuliza kwa wachawi, wanaingia katika maagano na wanakamatwa na shetani. Praise be to God. Tuambie Mungu atusaidie. Hata wewe ambao huwa unasikia Mungu, ambia Mungu akusaidie usije ukafika mahali utaacha kumsikia, labda because of disobedient, and especially those who go and consult mediums, those who go to consult familiar spirits. You defile your heart, and we know the Bible tells us you either be cold or hot, not a lukewarm. Ukikuwa lukewarm, hamwezi andamana na Mungu, because our God is a holy God. So we have seen that we require to have a hearing ear. Briefly, let's see, because we have seen the importances of having a hearing ear. What are some of the consequences that are there if you fail to hear God? Number one, you are going to miss the way. And if you miss the way, there are dangers. If you miss the way, kwa sababu hakuna sauti ilikwambia this is the way to go. Like if you are choosing a career, hata kazi unataka kufanya. How many of us have prayed to God, which is my divine work? Ni kazi gani Bwana unataka niifanye? Because the Bible says we are God workmanship, created to do good works, which the Lord prepared in advance for us to do, in the book of Ephesians 2:10. Praise be to God. Kwa hivyo watu wanapotea kwa sababu hawana sikio lile la kusikia. For example, those of you who want to get into marriage, how will you know the right partner if you don't have a hearing ear telling you that this is the right one? You don't know the hearts of men. It's only the God who knows the heart of men. So that you know that indeed this is the true one. You will not mess if you have a hearing ear. People have been conned money or even have done investments and they come to cry. How many people have you seen? They have even bought the plots, lands, but they come to suffer. They are told that the land has been demolished, it belongs to someone, there is a court in law. Ama watu wanauziwa kitu hakiko. Praise be to God. Let us pray to God. Let us pray to God. Even as we go to seek employment, there are people even who are going to seek employment in foreign land without asking God to guide them. And you find that their end is not good. So we should pray to God in every aspect of our lives. Ndio tujue njia. Praise be to God. Number two, if you fail to hear God, you don't have a hearing ear, it will be hard for you in salvation journey. Salvation, people are saying that, oh, salvation ni gumu sana. And even the disciples came to that point and asked Jesus. When Jesus told them about the rich man who had come and called Jesus good teacher. What can I do to get eternal life? Praise be to God. Yesu akamwambia usiniite mwema, hakuna mwema ila aliye juu mbinguni. Akamuuliza unazijua sheria? Akamwambia I know it is written. You shall love your God, you shall love your neighbors, love yourself. He knew the commandments. And then the last thing, Jesus Christ told him, you are not far from the kingdom of God. There are people who are not far from the kingdom of God. Are you there? We pray to God, not that we'll now be far, but we belong to this kingdom. Praise be to God. So the last thing Jesus told him, enda uze mali yako, sell your property, and you share with the poor people. And the rich man changed drastically. Akabadilisha uso, and he went away with some sorrow in him.
Na wanafunzi sasa wakauliza Yesu, ni nani sasa ataokolewa? Hapo ndio Yesu akawaambia, kile ambacho ni kigumu na mwanadamu kwa Mungu si kigumu. Hata wao waliona it is not an easy way. But we have said, if you have a hearing voice inakwambia this is the way to go, hautaweza kufanya nini? Hautaona kuna ule ugumu. Utakuwa katika watu wakisema ati hapana, unajua sasa wokovu ni mgumu, utawezaje kukaa katika njia za utakatifu, maisha ya utakatifu? Wewe unasimama unasema hakika kuna sauti unasikia inakunenea, inakwambia press on, press on, praise be to God. Kwa hivyo hatutakuwa na ule ugumu, hata majaribu tutaweza kuyashinda majaribu. Temptations zikikuja, ukiwa na ile sauti nakwambia hapana, epuka hapo, kuna shida. Uambie Mungu dhamiri yako ikuwe hai, have a life conscience, so that you'll be knowing when the enemy is talking, when God is talking, and even when men are talking. The other thing, if you fail to have a hearing ear, you will not be a fruit. We have seen the Bible requires us to hear the word of God and be doers of the word of God. If you are not a doer of the word of God, you will not be a fruit. And if you fail to be a fruit, you will not see the benefits of salvation. We know that there are many benefits of salvation. Sasa unakuja kupiga kelele, unalalamika, hauoni mabadiliko kwa maisha yako, unasema ninamtolea Mungu, sipati faida. And you know, if you look in the book of Malachi 3:16, there are those complaints. There are those complaints. People are saying that it is indeed useless. It is in vain to serve the Lord. Why do we go all about like we are mourning, walking in holiness, and then we see that those people who are wicked, those who do not know God, they are prospering, their lives is, they are moving on well. We have seen those instances. You see, like people maybe who are the drunk people, unaona they are rejoicing, the corrupt people. And people say it is useless. And you know what God says? If people say like that, the Lord says that you are mocking him. Unasema kabisa, and we know very well, our God is a rewarder. Sasa hatufai kulalamika kwa hiyo njia. Lakini the Bible records, if you look from the Malachi 3:16 to 18, nasema, and those who fear the Lord talked, and the Lord heard them. Hata Mungu anatusikia vile tunasema. Anatusikia because the words are alive. And he said, bring the book of remembrance, and their names were written. So then from there, the Bible is saying that you will come to discern. Mwishowe utakuja kudiscern the difference between those who serve God and those who do not serve God. Even David, in the book of Psalms, he said that fool says in their heart there is no God. But God just laughs at them. You think that their life is straight, wanaenda vizuri. All of a sudden, you look at them and do not find them. But it's not like so to those who know God, those who have a hearing ear. Na jambo lingine, maybe we can see that if you don't have a hearing ear, you will lose battles. Utashindwa katika vita. Temptation will overtake you. Unajaribiwa. And you know, for someone maybe to do any sin, it starts with, temptation starts with desires. The book of James 1 verse 13 says like that. So the desires will grow and they are going to give birth to temptation. Then temptation will grow, give birth to sin. And then sin, if it continues, it can now be a death. It is a process. Imagine those four processes. If you have a hearing ear, you can be able to detect indeed hapa kuna majaribu na utaweza kuyakimbia. Praise be to God. Hallelujah. Sasa tuone jambo la mwisho. If you don't have a hearing ear, what will happen? In our churches, we have seen that the church will be ineffective. The church will be there, unable to solve the challenges facing the society, because the enemy might slip in or will not be able even to distinguish between the leaders who are the right one and those who are not the right one. Praise be to God. So may God help us in our lives. May God help our churches, even our leaders, so that we have seen that during the time of Prophet Samuel, King Saul would hear and there were no challenges facing the nation of Israel by then. Even so today, if our leaders accept to have that hearing ear, or even they hear from God, they hear from dreams, Because King Solomon heard God in form of a dream. Wanaambia Mungu, everybody will succeed if you have people who have accepted to have a hearing ear. Praise be to God. So that is the message I had. So if you are there and you used to hear God, na sasa siku ya leo unasema haumsikii Mungu, ninakuombea Mungu akusaidie sasa. Kama ni kwa ndoto akunene, kama alikuwa anakunenea kwa manabii na unasikia akunenee, kwa njia zote, hata ukisoma neno lake akupea ufunuo. Ninakuombea mahali uliko katika jina la Yesu Kristo. Hivyo asanteni kwa kutazama, acha nikuombe. Baba, tunakushukuru. We bless and honor your name. Thank you for your word that you've given us about having a hearing ear. Today, if we hear your voice, we do not want to harden your hearts, because hearing you is a daily encounter. I'm praying for everybody who have heard your word, kwamba utawapatia sikio la kusikia, wafungue masikio ya kiroho, that they'll continue to hear you and follow the right way, that the enemy will not slip in and even confuse them or lead them into the wrong way. Give us your grace even in the churches, that we are going to have a hearing ear to hear your voice. The sheep knows your voice as you lead them the way. We need to be led of you. Lead us, dear God, because there is none like you. We bless and honor your name because of that opportunity that you have had. May you continue to guide us and order our steps. In the name of God, the Father, the Son, the Holy Spirit, do we pray and believe. Amen. Amen. God bless you so much.